Tuzo tatu, lakini pia umempokelea Rayvanny tuzo yake, na Rayvanny
Yeah.
Weka mic karibu Sunshine.
tulitarajia kumuona hapa.
Ipo karibu tajiri.
Tunataka kujua uhusiano wenu sasa hivi mpaka kumpokelea tuzo, lakini pia kama tutamkuta pale Village au tayari kafika hapa amekaa somewhere.
Unajua tunapata inspired kutoka na uongozi uliokuwepo, na nimshukuru na nimpongeze tu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu kwa jinsi gani anaiunganisha na kuunganisha taifa.
Bosi, mkono kidogo.
Wa huu mkono.
Na Tanzania sasa imekuwa ni taifa la mfano. Tunajifunza kutoka kwa viongozi, unaona jinsi gani viongozi wa serikali jinsi gani wanafanya pamoja na kwa hiyo it is what it is. Rayvanny mdogo wangu, we are brothers, tumetoka mbali, we have a history.
Wa bwige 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 mic ishuke. Eh, bwige.
Imagine sio tuko sawa, hii award mimi singeweza kuchukua. Nikaona kwa sababu singekuwa na faida. Imagine award kama hizi kubwa zimefika nne zote kwa pamoja. Kwa ushindi mkubwa, na ndio maana umeona vyombo vya habari vyote viko hapa. Kwa hiyo he is my brother and I love him so much. Swala kwamba amefika au hajafika mimi sijui, lakini as long as kwamba award imekuwa it's for him. Because
Lakini pia tulikuona uko on vacation na Bob Shmurda, ambapo tunajua una ngoma yake, mna ngoma ya pamoja ambayo uliahidi kuitoa lakini haukuiachia. Na ulivyofanya naye ngoma ukasema ni Grammy way, yani kwamba unajiona kwenye tuzo za Grammy.
Wa bwina bwina shusha mic basi. Eh, hii hapa mkono huu wa nani?
Ni ngoma moja ile ile ambayo umefanya naye au kuna ngoma nyingi ambazo zinakuja? Lakini pia Grammy way, kuna namna umetengeneza misingi yako kwa kuona kabisa unajiona kwenye nominations za Grammy au kushinda kabisa.
Nikisema Grammy way simaanishi kwamba mimi naenda kuchukua Grammy. Kutokea msanii yote kutoka Tanzania akishinda tuzo ya Grammy, ni kama mimi tu nimeshinda. Lakini naangalia tu jinsi Bongo Flava inavyoenda, jinsi mabrother zetu wanavyoitoa, jinsi tunavyoendeleza. Naona kabisa kwamba tuna kila sababu ya kushinda au kuwa katika tuzo kubwa kubwa.
Hivi mimi ndo
Nadhani hizo dalili unaziona kwenye tuzo hizo. Rayvanny pia amekuwa nominated kwenye album ya Marumo na
Kama kachoka kairisha.
so project ninazozifanya nikiangalia naona industry jinsi inavyoenda, sanaa inavyoenda Afrika. Na naona kabisa East Africa au Tanzania we the next to the Grammy. So speaking of Bab Shmurda, tumekuwa tukifanya project tofauti tofauti. Kuna nyimbo yake mimi nimefanya, kuna album tumetoa, na kuna wimbo wangu mimi tumefanya video, lakini pia kuna projects nyingine nyingine pia nimekuwa. Lakini pia wakati niko US nimefanya collab na wasanii wengine ambao nisingeweza kumention sasa hivi. Kwa sababu kama nilivyoahidi mwanzo, mwaka huu inshallah kama majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitapata album mbili. Kuna Visit Bongo na kuna album nyingine mwaka huu, sio siku tatu, lakini hivyo tena kwa expect.
Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanasema tuzo alizochukua Harmonize ni za kawaida sana, anashangilia sana.
Mungu unaniumiza.
Pengine wengine wamepata tuzo kubwa zaidi.
Bwina bwina bwina.
Zidi kuvumilia hivyo hivyo.
Kama hawa neno lolote kwa
Sasa tuko mtoni tunachota maji kisimani.
Unajua kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana anazungumza kile anachohisi.
Shusha shusha mic shusha.
Hapa si fresh.
Hapo fresh.
Hii ni nchi huru, kila mtu ana uhuru wa kuongea anavyojisikia. Kwa mimi
Oya.
Jamaa kapandisha juu.
kwa upande wangu nachojua hizo award ni za
Oya wewe homo.
Yaani unamchosha Ibra jamani, hawamuoni.
thamani gani, lakini hata nyinyi waandishi wa habari ingekuwa ni tuzo za kawaida msingekuwepo hapa,
Oya.
Tamuua.
mtajua thamani yake, na ndio maana kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, na mimi siwezi kuzuia mtu asiongee kile anachokuambia na kile kitu ambacho anahisi kwamba ni sawa.
Mwandishi ni msanii. Sio kwa sababu unajua Ibra ndiye mwandishi.
Sawa. Oh.
Harmonize, ile tuzo ya tatu ambayo ni Afro King Afrobeat pale Tanzania ni ya kwako pia, na siku kadhaa nyuma wewe ulikuwa msanii miongoni ambao ulisema kwamba unaibadilisha industry ya music kwenda kwenye Afro music.
Oya wewe.
Tuzo ulipata.
Shusha mic hizo basi.
Pengine hii ni moja kati ya njia ambayo imekupigisha hatua kwamba sasa hivi tutaenda mfumo huu wa msingi kwenda
Labda wewe mwingine huyo nyundo. Huyo nyundo. Nyundo ndo kakuua.
Eh, nyundo hapo sasa.
inakuwaje mpaka tunafikia malengo.
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu inshallah. Mimi I just try to do my best.
Ule homo media usipandishe mic.
Nafanya kile kitu ambacho nahisi kwamba iko ni sahihi. Just doing my best. Mengine the rest namwachia Mungu na mashabiki.
Usipandishe mic.
Simu wengine.
Okay. Harmonize, kwenye hili hapa una comment gani baada ya kuona baba ambaye alikusaidia ama alikushika mkono mpaka ukawa hapa ulipo kufurahia tuzo tatu ambazo umezipata?
Aya, swali la mwisho hilo eh? Dakika 2.
Umeona Diamond naye kafurahi baada ya kuona wewe umepata tuzo tatu, nakumbuka alizungumza hilo. Kuna watoto wangu nimeona amechukua tuzo, kuna mmoja akachukua moja, kuna mwingine kapata tatu. Umemtaja Rayvanny na mtu ambaye amepata tuzo tatu ni wewe. Unaonaje baba ambaye anakusimamia naye yuko happy kwa wewe kupata tuzo tatu?
Naweza kusema mimi I'm proud of him. Hiyo ni dalili ya kujitambua. Ukiona mtu anazungumza hivyo basi anajua anajitambua.
Fresh.
Really proud of him.
Eh.
Namshukuru sana.
Tutegemee.
Umeniwaza.
Labda Ibra angeweza kuzungumza lolote kuhusiana na hiki ambacho amekiona sasa.
Yeah.
Mimi niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kitu kikubwa sana kwa sababu sisi huwa tunaangalia hivyo vitu na tumeanza kujifunza tangu tuko vijijini kwa mpaka leo tukiona hizi tunzo zinakuja hivi tunakuwa tuna uchungu zaidi. So watu wakae tayari kwa ngoma zinazokuja wataenjoy zaidi. Lakini pia nilikuwa niko na nilikuwa nimelisikia swali la huyu mdada anasema kuna watu wanasema tunzo ni za kawaida.
Useme kwamba chawa ametumwa kusema tuzo ni za kawaida na sio za kawaida.
Huyo huyo anasema za kawaida alikuwemo kwenye tuzo.
Harmonize, tutegemee 2024 tuzo zinarudi nyumbani.
Jamani, interview tutakuwa nazo nyingi sana.
Amina inshallah. Hii Bongo Flava ipo kwenye mikono salama.
Amechoka hata akapumzika.
Mr. Pimbi.
Yes bwana, ni mwanamuziki Harmonize ambaye alikuwa akizungumza na waandishi wa habari, na kama ulivyoona namna ambavyo watu wamebanana, wanagombana, wanasukumana, ndio hichi ambacho kimesababisha wapata kitu kidogo pengine kwa upande wa sauti. Hiyo yote ni kwa sababu ya vile ambavyo umeona mambo yalikuwa, watu ilikuwa ni mbanano, jasho limetoka kweli kweli kuhakikisha tunapata interview hii kutoka.